Wa Mungu kwa wakati mwingine tena, kwa mazingira mengine tena. Najua mimi najishughulisha na shughuli nyingi, nafuga, dereva, mjasiriamali. Kwa vyote hivyo navifanya ili kujaribu kusogeza kipato na maisha yaende. Kwa hiyo hapa ni mazingira nyumbani kwangu ambayo nikiwa najishughulisha na ufugaji wa nyuki wadogo, ijapokuwa nafanya biashara pia hata ya asali ya nyuki wakubwa, lakini nyuki wadogo asilimia kubwa na watoa nyumbani kwa hakika zaidi, kwa sababu changamoto kubwa ya asali ya nyuki wadogo, wengi wafanyabiashara wa nyuki wadogo wanakuwa si waaminifu, kwa sababu nitakwambia hii ni asali ya nyuki wadogo, lakini mwisho wa siku nakuta utakapoenda kuitumia inakuwa ni ile ile ya nyuki wakubwa, yaani anakuwa amekuuzia ile asali ya nyuki wakubwa kwa bei kubwa, na ihali wewe ulikuwa unahitaji nyuki wadogo. Kwa hiyo hii hapa ni mizinga ya nyuki wadogo, na hawa ni nyuki wadogo wanaingia humu. Hawa ni nyuki wadogo kama mnavyoona, hawa ni nyuki wadogo wote hawa. Haya ni matundu yao wanaoingilia nyuki wadogo. Kwa hiyo hii ni mizinga ya nyuki wadogo yote hii mizinga ya nyuki wadogo, na mingine iko polini. Mingine iko polini. Hii ni mizinga tu baadhi tu kwa ajili ya kuonyesha wateja zangu mkihitaji asali nyuki wadogo. Kwa hii ni mizinga yake ambao nyuki wenyewe hana hata madhara yote, anaweza akakung'ata lakini hana madhara tofauti na nyuki wakubwa. Au unaweza ukafuga popote ukiwa nyumbani kwako, unaweza ukaweka. Tofauti na nyuki wakubwa, unaweza ukaweka mazingira nyumbani kwako, lakini wakaathiri watoto, wakasababisha hatari katika mazingira ya nyumbani, hata katika jamii. Lakini huu ni ufugaji wa nyuki wadogo ambao wenyewe unafuga tu kwenye mazingira yasiyokuwa na shida. Kwa hiyo huu mzinga mmoja unaweza ukatoa asali lita 2 katika miezi 3. Yaani huu mzinga mmoja unatoa lita 2 kuanzia miezi 2 mpaka mitatu, unaweza ukatoa lita 2. Na asali yake muda mwingi nakuwa nayo hapa nyumbani. Nakuwa nayo hapa nyumbani. Kwa ukihitaji asali ya nyuki wadogo nayo ambayo mizinga yake ndio hii, lakini mingine iko porini. Lakini pia unaweza ukasema mimi ndio mwache. Unaweza ukasema mimi nyuki wadogo huwa sipendi, labda nahitaji, lakini nahitaji nyuki wakubwa. Asali ya nyuki wakubwa pia nayo hii hapa kama mnavyoona. Hizi ni chupa za lita 1 moja, na hizi ni nusu lita, na hizi ni ndogo kabisa za mtu wa hali ya chini, ambazo hii inauzwa 1000, hii inauzwa 12,000, hii inauzwa 6,000 nusu lita. Yaani ni asali ambayo ni original kabisa, ikiwa imepigwa na lebo yangu. Hili ni jina langu. Kama mnavyofuatilia Amoni TV, basi hizi nazo zimeandikwa Amoni Honey, yani Amoni Asali. Kwa hiyo mimi najishughulisha na shughuli zote hizi, kuacha shughuli za ujenzi, za udereva, na pia najishughulisha na ujasiriamali. Na ukihitaji nyuki wakubwa utaipata kwangu, ukihitaji asali ya nyuki wadogo nayo pia nayo, na mizinga ndio niliyokuonyesha ambayo inapatikana mazingira ya hapa hapa nyumbani. Lakini hii ya nyuki wakubwa wako watu naowaamini wanaoniletea kwenye mazingira ya nyumbani hapa. Kwa mimi nafanya biashara zote hizi. Kwa ukihitaji nyuki wakubwa, nyuki wadogo, kwa hiyo utajipatia hapa. Na pia ninazo mtaani, nazungusha kwa njia ya toroli, lakini nitakuelezea wakati mwingine na kukuletea maelezo ya namna ninavyozungusha nikiwa niko mazingira ya huko mtaani. Kwa sasa nadhani tu ukihitaji unaweza ukazipata hapa kwangu. Namba zangu za simu ni hizi: 0768672858. Popote ulipo mimi nitakuagizia tu. Mimi nitakuagizia tu. Unaweza ukanitafuta kwenye chaneli yangu ya Amoni TV kwa kujipatia vitu hivyo ambavyo nimeelezea hapo: ufugaji wa bata, ufundi wa ujenzi na pia biashara ya asali. Zote unaweza ukaniona na ukajipatia ushauri, aidha ukajipatia bidhaa zenyewe kwangu hapa. Amen.